Za kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Mwanzo, sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 4 hadi mstari wa 8. Kwa hiyo kumbe hao wote walitoa sadaka, lakini mmoja alitoa njema, lakini mwingine hakutoa nini? Njema. Na hiki ndicho ambacho kimekuwa ni kitu kinachosumbua wengi. Kanuni ya kupata kibali popote ni sharti utende vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kupata kibali popote ni sharti utende vyema. Kwa hiyo katika kila kona, kama unataka kibali ni sharti utende vyema. Ukifanya mambo ili mradi utasema una roho ya kukataliwa, kumbe umeenda nje ya kanuni ya kibali. Kwenye huduma unayofanya, kwenye kazi unayofanya, kwenye mazingira yoyote ulipo, kama unataka kibali, tenda nini? Vyema. Fanya katika viwango vya juu vya ubora. Ili upate kibali ni sharti ufanye kwa bidii. Ufanye kwa nini? Kwa bidii. Fanya kwa bidii. Tenda kwa bidii. Korinto wa kwanza 15 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema hivi: maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure. Neema yake iliyokuwa kwangu si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja na. Lakini anasema hiyo neema si nini? Si bure. Hiyo neema si nini? Si bure, na alizidi kufanya kazi kuliko wote. Hiyo neema si bure, na alizidi kufanya kazi kuliko wote. Sasa umekaa tu umebweteka, unasema naisubiri neema ya Mungu. Unasema iko neema ya Mungu. Paulo anasema hiyo neema ya Mungu sio nini? Si bure, na alizidi kufanya kazi kuliko wao. Lakini jambo lingine, kuwa mtu wa huruma na kweli. Kibali ni matokeo ya kuwa mtu wa huruma na kweli. Mithali 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kweli ina maana mbili kwenye Biblia. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 17 mstari wa 17 kinasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndiyo kweli. Kwa hiyo maana ya kwanza ya kweli ni neno la Mungu. Maana yake neno la Mungu liwe huku ndani. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kweli ni kuzungumza kitu sawasawa na kilivyo, kutenda kitu sawasawa na kilivyo. Sasa mpendwa, samaki ni wa jana, mtu anakuja unamwambia ndio wa leo leo, ametoka jikoni sasa hivi. Alafu akiondoka akienda, akifika anagundua kwamba ni wa jana. Alafu anawaambia watu msiende pale, samaki wake ni wabovu. Umeshajaribia. Yaani watu waongo waongo, ukishatambulika tu kwamba ni muongo, yaani tarajia tu kukataliwa. Nakwambia yule mjanja mjanja, msanii msanii, au unasema nina roho ya kukataliwa, kumbe muongo muongo. Utapata kibali kwa kukemea wengine. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Na umemwona mwenzako kakosea, mwambie pale hujafanya nini vizuri, fanya hivi na hivi na hivi. Biblia inasema utapata nini? Kibali. Daudi anamuomba Mungu, anamwambia maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate nini? Kibali mbele zako. Kwa hiyo kwa kumuomba Mungu unaweza ukapata kibali.